Wafugaji nchini wameshauriwa kufanya ufugaji wa tija ili kuzalisha mifugo bora kwa njia ya kisasa ili kuingia katika ushindani wa soko la kimataifa. Akizungumza katika mafunzo ya ufugaji wa kibiashara yanayofanyika jijini Dar es Salaam, mwakilishi wa kampuni ya Koudijs Animal Tanzania Dr. Uledi Kimbarata amesema mafunzo hayo yatawezesha wafugaji kufanya ufugaji wa faida kwa manufaa yao na taifa kwa ujumla.
Umuhimu wa kuendesha mafunzo kwanza katika eneo la lishe ni kwanza tunataka tujue wafugaji wajue nini maana ya ufugaji wa kibiashara hasa, lakini pia anategemea nini katika mifugo yake. Kama mfugaji anafuga kuku anategemea kupata kiasi gani cha mayai katika kipindi cha mfugo wake. Kwa hiyo ndio aim yetu kwanza, kuwaonyesha wafugaji nini maana ya ufugaji wa kibiashara, lakini nini maana ya maximum production, afu tunawasaidia kufikia.
Naye mtendaji mkuu wa kampuni ya S&J Animal Tech ambayo inajishughulisha na usambazaji wa vyakula vya mifugo amewataka wafugaji kuchangamkia fursa hiyo ya mafunzo.
Wafugaji lazima wa Tanzania, kwa fursa ambazo zimeshaandaliwa na serikali, tukimbie katika kuona kwamba tunakuwa mbele ya wenzetu, kwa sababu mazingira ya kibiashara ya ufugaji Tanzania ni namba moja ukilinganisha na nchi zote za Afrika.
Baadhi ya wafugaji waliohudhuria mafunzo hayo wamesema mafunzo hayo yatawezesha kufanya ufugaji bora na wa kisasa.
Ufugaji tunaofanya sisi ni ufugaji wa tija, ule sio ule wa kienyeji ambao hauna tija. Sisi tunafanya ufugaji wa tija. Kwa hiyo mafunzo kama haya yanayohusu lishe na ulishaji ni muhimu sana katika ufugaji wa nguruwe kisasa.
Nimejifunza kwamba inabidi tufuge mifugo ili tupate nyama iliyo bora ili ituongezee kipato chetu.
Mafunzo hayo yanatolewa na kampuni ya Koudijs nchini kupitia wataalamu wa mifugo kutoka Uholanzi.